Ni wakati mfanyabiashara na mwekezaji mashuhuri katika sekta ya sukari Jaswant Rai alipotekwa nyara na watu wasiojulikana, ambapo Rais William Ruto alimhusisha na wakiritimba wanaohujumu juhudi za serikali za kufufua sekta ya sukari magharibi mwa Kenya.
Wahame Kenya, waende jela ama waende mbinguni. Maneno hiyo imeishia hapo.
Sasa usemi wake rais umetajwa na wanaazimio kuwa unatishia wawekezaji huku ukionyesha ishara ya udikteta na wanaotofautiana na sera za serikali.
Message is the president sending to investors who are not explicitly supporting him? Does it mean that if your political views differ with the president, then you risk falling short of this wrath, of his wrath?
Those utterances associated with a person occupying the office that he occupies is actually a threat to national security.
Going to heaven basically means that you'll be killed. It's unfortunate to hear from a head of state because that borders what we call despotic statement, basically dictatorial statement.
Viongozi hao wamemtaka rais aombe msamaha hadharani, ingawa seneta wa Nandi Samson Cherargei alijitokeza kumtetea rais.
It is important that the President of the Republic of Kenya must apologize to the Kenyans and all businessmen who are doing their businesses in this country.
Japan, it's because of public shame, you just decide to go to heaven. And others might decide to take refuge outside. And we are aware some of the corrupt individuals are not Kenyans. So they can decide to run away from the country.
Vilevile chama cha mawakili nchini LSK kimekashifu matamshi ya Rais William Ruto wakisema yanadunisha idara ya mahakama.
Such statements by the president lend credence to reports that his abduction must have been related to the issues surrounding Mumias Sugar Company.
Kauli ya LSK imeungwa mkono na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu ikiwemo Amnesty International na Haki Afrika, ambayo kupitia taarifa kwa vyombo vya habari yamedai rais amekiuka katiba na hatua hiyo inatishia kurejesha taifa katika miaka ya nyuma ya udikteta.
We owe it to the state to remind them that they have a duty to safeguard lives in this country.
Hata hivyo, Rai ilipatikana baada ya siku chache za kutekwa nyara. Matamshi ya rais dhidi ya wanaoshukiwa kushiriki ufisadi pia yameibua hisia miongoni mwa wananchi.
Be more careful with the message he's conveying, especially saying someone like either they go to heaven or something sounds like a threat.
President could allow the courts to do their work. That would be right. But as per his sentiments, then he's trying to put a lot of pressure on the courts.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.